Okay, kwanza tunapenda kushukuru Mungu kwamba tumecheza mechi yetu kule Misri, tumemaliza vyema na tulipata matatizo madogo ambayo mchezaji mwenzetu alipata majeraha, lakini sisi wengine tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama Tanzania na tumepokelewa vizuri. Kila kitu kinaendelea sawa. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na tupo tayari kupambana kuona tunapindua matokeo, kwa sababu kule kwetu tumepoteza na tumekuja hapa kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama wachezaji wazoefu ni kuhakikisha vijana wanakuwa comfortable wanapokuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna uzito fulani kwenye kuvaa jezi ya timu ya taifa lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha wapo vizuri na wanapata maneno mazuri na kupata mwelekeo mzuri kutokea sisi kwetu. Na kweli kama ulivyosema, tuna vijana wengi ambao ndo mara yao ya kwanza kuja, na kesho mambo yatakuwa mazito na yatakuwa magumu uwanjani, lakini sisi kazi yetu na benchi la ufundi ni kuhakikisha wapo tayari kisaikolojia na wapo tayari kimwili na wapo wanajua majukumu ambayo yamewaleta huko. Ni vijana wadogo, lakini kwenye mpira hamna kijana mdogo. Kwenye mpira kila mtu ana majukumu yake na tutahakikisha kila mtu anafanya vizuri kama benchi la ufundi watakavyoandaa kesho.
Maswali mawili ya mwisho.